TUCTA mkoa wa Pwani tuna imani kubwa na uongozi wako kwa kusimamia vizuri waajiri ili waendelee kutekeleza haki na maslahi ya watumishi mahala pa kazi. Tunajivunia kuwa na kiongozi mahiri na mchapakazi katika mkoa wetu wa Pwani. Pia tunatoa pongezi za dhati kwa katibu wetu tawala wa mkoa Comrade Pili Mnyema na ofisi yake kwa ujumla kwa namna wanavyofanya kazi kwa bidii katika kuhakikisha kuwa mkoa wetu unafanya vizuri katika nyanja mbalimbali, afya, elimu, kilimo na kadhalika. Hongereni sana. Lakini pia tunawapa pongezi kwa namna mnavyoshirikiana na waajiri wote wa taasisi za umma na makampuni binafsi kwa uzalishaji mali na utoaji huduma kwa ajili ya kuinua uchumi wa mkoa na taifa kwa ujumla. Mkoa wa Pwani umekuwa mkoa mama kwa wingi wa viwanda hapa nchini. Tumeona wawekezaji wengi wakijenga viwanda. Tunaamini kwamba ni ushirikiano unaowapatia, na hii imesaidia vijana wengi wa mkoa wa Pwani kupata ajira na uchumi wetu umekuwa kwa mtu mmoja mmoja na kuongezeka kwa pato la taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kuchukua nafasi hii kumpongeza tena rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoboresha miundombinu ya elimu, kwani tumeona vyumba vya madarasa vimejengwa, shule mpya zimeongezeka, afya tumeona uboreshaji mkubwa wa hospitali zetu kuanzia zahanati mpaka hospitali za rufaa zikiwa zimeongezwa majengo mapya, lakini vifaa tiba vya kisasa katika hospitali vinapatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka jana 2025 tuliwasilisha kwako siku kama ya leo ya Mei Mosi, tuliwasilisha kwako baadhi ya changamoto ikiwemo uhaba wa watumishi hasa kada ya elimu, afya. Tunashukuru changamoto hii imeendelea kutatuliwa na Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa ajira ikiwemo kada za elimu, afya na kadhalika. Tunaishukuru serikali yetu sikivu kwa kuendelea kutatua changamoto zetu. Pia mwaka jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Pwani, tuliwasilisha changamoto ya madai mbalimbali ya watumishi ikiwemo madai yasiyo ya mishahara, yani likizo, uhamisho, matibabu na kadhalika. Tunashukuru maelekezo yako uliyoyatoa mwaka jana yametekelezwa na madai hayo yamelipwa na mengine yanaendelea kulipwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana. Tuliwasilisha changamoto nyingine ya kuto kufanyika kwa mabaraza ya wafanyakazi kwa baadhi ya wilaya na baadhi ya halmashauri kuto kuzingatia waraka wa posho za mabaraza ya wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Kwa mwaka huu 2026 kwenye vikao vya awali mabaraza ya mikoa, mabaraza ya wafanyakazi mkoa wa Pwani yamefanyika kwa wakati, wametekeleza maelekezo yako na changamoto baadhi ya halmashauri bado wameendelea kutoa posho pungufu na kusababisha malalamiko kwa wafanyakazi ambao ni wajumbe wa mabaraza hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mazuri yanayofanyika mahala pa kazi katika mkoa wetu, bado wafanyakazi wana changamoto mbalimbali ambazo zikitatuliwa zitaongeza ari ya utendaji kazi, kwani siku ya leo ndiyo siku pekee ambayo wafanyakazi tunaitumia kuwasilisha changamoto zetu ili waajiri wetu wazipatie ufumbuzi ili kuongeza tija sehemu ya kazi. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto za wafanyakazi mkoa wa Pwani. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya maisha ya Mtanzania inapanda kila siku, lakini mishahara ya watumishi haendani na hali halisi. Hii hupelekea watumishi kufanya mambo kinyume na sheria, kanuni na taratibu za kiutumishi kutokana na hali ngumu ya maisha ili wajikwamue. Ili kuepusha hali hiyo, tunaiomba serikali iendelee na kuongeza mishahara kwa watumishi ili kupunguza ukali wa maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Nikiwa mkuu wenu wa mkoa ninafarijika na utendaji wenu, ndio maana nimesema nimekuja kuwapa shukurani za dhati ya moyo wangu. Mnafanya kazi nzuri. Mkoa wetu ni mkoa wa kimkakati. Wakati tunafika hapa miaka 5 nyuma, idadi ya viwanda vilikuwa ni 1387 jumla ya vyote. Leo hii tuna viwanda 1722. Ukiangalia viwanda vikubwa na vya kati viko sasa hivi 457 hivi. Lakini kwa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, kipindi ambacho na mimi ndio nimekuja mkoa wa Pwani, viwanda vikubwa na vya kati viko 259, 268, 268. Ni viwanda vingi kabisa. Lakini wakati tunakuja kwenye mkoa huu, ukiangalia upande wa mapato ya serikali tulikuwa tuko chini, na mkoa wetu ulikuwa unachukua kati ya mikoa 26 ya Tanzania bara, tulikuwa karibu nafasi ya 23.
Upande wa mamlaka ya mapato, viwanda sasa hivi tunavyoongea, viwanda vya mkoa wa Pwani 57 vimeshavuka kigezo cha kulipa ndani ya mkoa, vinalipa large taxpayer na medium domestic revenue makao makuu, vimekuwa 57. Sasa hivi nimewaambia tulikuwa kama mkoa wa tatu kutoka chini. Takwimu za leo tunavyozungumza, mamlaka ya mapato mkoa wa Pwani imeshavuka lengo alilopewa. Mamlaka za serikali za mitaa zimeshavuka lengo walilopewa. Kwa upande wa asilimia, ukuaji wa mapato kusanya kwa asilimia kubwa, tunaongoza Tanzania nzima, namba moja. Ukiangalia upande wa viwango vya ukusanyaji, mnajua muundo wa mikoa, kuna miundo yenye halmashauri ya majiji, kuna manispaa, kuna halmashauri za miji, halmashauri za wilaya. Sisi kwetu hatuna jiji hata moja, lakini tunavyozungumza kwa takwimu za leo, nawaambia kwa percentage kuvuka lengo tunaongoza, na kwa ukubwa sisi ni wa pili baada ya Dar es Salaam. Dar es Salaam wana bilioni 257, sisi tuna bilioni 92, anayetufuatia na bilioni 64. Hiyo ndio Pwani ya Samia na utendaji wenu nyinyi wenyewe.